Jambo na karibu katika makala ya Mtambue Msanii Wako. Hii leo katika makala haya tunamwangazia msanii Stevo Simple Boy ambaye alijiweka katika ramani ya muziki katika bara ya Afrika baada ya kutoa wimbo wake wa Vijana Tuache Mihadarati. Wimbo huu ulidhihirisha kwamba kijana huyu ana talanta ya hali ya juu katika ulingo wa muziki ambao unaweza kufikia viwango vya juu kama vile msanii Chris Brown. Baada ya hapo msanii Stevo Simple Boy aliweza kutoa ngoma ya Inauma But Itabidi Tuzoee. Lakini kabla hata hatujazoea wimbo wenyewe, kabla ya janga la corona kulikumba ulimwengu, Stevo Simple Boy aliweza kutoa wimbo wa Tuheshimu Ndoa, wimbo ambao ulikusudia kuwapa mawaidha watu walio kwenye ndoa kuishi maisha mazuri bila kulumbana. Lakini kilichowashangaza wengi katika maisha ya Stevo Simple Boy ni pale alipokiri hadharani tena kwenye televisheni ya kitaifa kwamba yeye bado ni bikra na hajawahi, narudia tena kusema hajawahi kumbusu mwanamke yeyote tangu kuzaliwa kwake. Suala hili lilivutia vijana wengi humu nchini na duniani kote kwa ujumla, kwa sababu ni maajabu sana kumpata mwanaume rika ya Stevo Simple Boy akiwa bado ni bikra na hajawahi kumbusu mwanamke yeyote.
Mwanabunduki, umesema Stevo Simple Boy bado ni bikra.
Naam, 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 naam.
Mwanabunduki, je, wewe ni bikra?
Kusema ukweli mimi ni
Mwanabunduki, je, wewe ni bikra?
yes. Mpenzi mtazamaji, utaniwia radhi kwa sababu nitakosa kujibu swali hii kwa maana naona muda umezidi kutupa kisogo. Nikiripotia Ainabkoi Broadcasting Corporation, makala ya Mtambue Msanii Wako kutoka Manyatta Inn, sehemu ya Chepkoilel Junction, Eldoret. Jina langu ni ABCDEF, yani Ainabkoi Broadcasting Club Director Ereng Future Journalist.